Karibu Tuzo Online.
Kwanza kabisa tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support wanaotupa siku zote, na tunawaomba endelee kutusapoti kwa sababu ligi ndio kwanza bado mbichi, na tunaamini kuwa tutajitahidi na kupambana zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu, kwa malengo ya klabu kwa tuweze kuweza kufanya vizuri katika msimu kwa kuweza kuchukua ligi, na nafasi tunayo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo wa kesho na tunaamini tutaenda kupambana tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza uwanjani kwa imani kabisa na kuweza kuendelea kutusapoti kama vipindi vyote na nyakati zote tunazopitia wanavyotusapoti. Kwa hiyo tunawakaribisha na tupo tayari kwa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu hapo kesho. Maandalizi yetu ni mazuri kuelekea katika mchezo, na ni mchezo muhimu sana, kwa maana kuwa tunahitaji pointi tatu ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri katika ligi, kuendelea kupambana na aliyekuwepo mbele yetu, lakini tunatarajia kuwa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kucheza na moja ya timu nzuri. Naamini nao inataka ushindi kama sisi tunavyotaka, lakini kiujumla maandalizi yetu ni mazuri kupitia kucheza kwa nguvu na kuweza kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatuweka katika mazingira mazuri.
Asante Captain, na nakaribisha maswali matatu.
Kikubwa tunaamini katika kupitia maandalizi, kwa kama nilivyosema tumefanya maandalizi mazuri na tumefanya maandalizi kulingana na aina mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo tunachoamini kuwa hatuangalii kilichotokea kuwa tuliwafunga au walitufunga. Tunachoenda kuangalia kuwa nini tunatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, tunatakiwa tushinde na tupo nyumbani na tunaamini tutapambana ili tuweze kushinda. Tunachoamini tutaenda kukutana na mchezo mgumu kama nilivyosema kuwa mpinzani ni moja ya timu nzuri, lakini kikubwa sisi tunachoangalia sio kilichopita, tunachoangalia kilichokuwa mbele yetu, na kilichokuwepo mbele yetu ni kufanya mazoezi kwa kujiandaa kupitia mchezo. Kwa hiyo ratiba ndio inavyoongea na sisi tupo tayari muda wote, tunafanya mazoezi kwa ajili ya michezo kama hii. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya huu mchezo na tupo tayari kuipambania klabu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Asante, swali la mwisho.
Kibu is injured. Yesterday we talked with the doctor, the team doctor, and I told with him, I need every day after the training, send me the report for all players. And Kibu, yesterday no training, but today he started training again in the gym, and we try because we want, he's good, he's important player for us. But not only Kibu, all players is important for me and for us. But I think he today try training. If he's ready, maybe he stay with us tomorrow.
Yeah,
Now only we need work, work, and work, and forget everything. From now only we prepare the next match, because I am man to work, and the goalkeeper know, the player know, and they told me, they give me 100%. So from now, focus the next match, because we won't win. After the next match, step by step, focus in another match.
thank you, coach.
Is a good question, because I think now we need a start for clean this mentality, this negative mentality. And yesterday, the first work, when I told with the player, I asked one thing. Do you want I stay here like head coach? If they say something bad, I don't stay here like head coach. But all players say 100%. So the first word is forget the last time. And from now, start work again, but with a little change, a little thing, change a little thing, because we need that. And yesterday after this meeting, I'm very, very happy. And after the training, more happy, because all player work very, very hard. Really, I'm very happy for yesterday, this question. Thank you.
Thank you, coach.
I like analyze the opponent, and I respect all opponent. And when I analyze the opponent, I prepare the training for the opening with the player we think is more better for that match. Not for name, not for level, not for a player. Focus in this for this match. So now I cannot say any player because we don't know. We don't know really. We don't know the player play for tomorrow. After this training, today training, maybe we can decide.